Sweden inatajwa kwamba huenda isijiunge katika muungano wa NATO, na kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikikabiliwa na upinzani kutoka kwa Uturuki na Hungary, serikali hiyo imefikiria kuahirisha lengo la kuingia katika NATO. Hii ni kutokana na mvutano uliokuwa baina yake na mataifa mawili wanachama wa NATO, Uturuki pamoja na Hungary. Kutoka katika mkutano wa kilele wa Julai huko Vilnius hadi mkutano wa umoja huo huko Washington Aprili ijayo, Sweden ilitarajiwa kwamba huenda ingejiunga katika muungano huo wa kijeshi wa NATO, lakini itashindikana kwa kipindi hiki. Uhusiano kati ya Hungary na Uswidi ni duni na lazima uimarishwe kabla ya ombi la serikali ya Nordic kutaka wanachama wa NATO kuidhinishwa. Waziri Mkuu wa Hungary Bwana Viktor Orban amesema katika kongamano la kiuchumi la Qatar, anasema uhusiano wa kisiasa kati ya Uswidi na Hungary ni mbaya sana na inabidi tuboreshe kwanza. Orban amesema hatungependa kuingiza migogoro ndani ya NATO kwanza. Hapo awali mkuu wa wafanyakazi wa Orban alisema kuwa uhusiano wa nchi mbili kati ya Hungary na Uswidi umepungua sana, lakini pia amewashutumu wanasiasa wa Uswidi kwa kufanya mazoezi ya kuendelea kuhoji hali ya demokrasia nchini Hungary, pamoja na kuwatusi wapiga kura na wabunge wa Hungary na kupitia kwao Hungaria nzima. Bado hakuna tarehe iliyowekwa kuhusu ni lini bunge la Hungary litapiga kura juu la ombi la Uswidi la kuandikishwa ama kujiunga na NATO ambalo linapaswa kuidhinishwa na wanachama wote wa sasa. Katika NATO, mmoja wa wanachama akipiga kura ya turufu, ni wazi mwanachama mpya hawezi kujiunga katika NATO kutokana na sheria za umoja huo wa NATO. Akitoa maoni yake kuhusu kauli ya hivi punde ya Orban, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alikariri matumaini yake kuwa ombi la Uswidi litaidhinishwa na akapendekeza kufanya hivyo. Miongoni mwa mambo mengine, Stoltenberg alitaja uchaguzi wa Uturuki na sheria mpya za Uswidi za kupambana na ugaidi kama mambo ambayo yanaweza kurahisisha kujitosa kwa nchi hiyo ya Nordic. Wakati huo huo ambapo Stoltenberg anasema kwamba mkutano ujao wa NATO huko Vilnius, Lithuania unatoa tu uwezekano, sio dhamana kwa nchi hiyo ya Nordic kujiunga katika NATO. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Uswidi vimekuwa vikisambaza ripoti ya kwamba mpango wa serikali wa kuingia katika NATO huenda ukakaribia kuahirishwa. Badala ya kuidhinishwa mjini Vilnius mwezi Julai, uwezekano wa kuingia NATO pekee katika mkutano wa jumuiya hiyo mjini Washington mwezi Aprili mwaka ujao unazingatiwa pia. Miongoni mwa mambo mengine, hii imezua shutuma kuwa chama cha Social Democrats, chama kizito ambacho kimetawala siasa za Uswidi tangu miaka 1930, kutokana na kukosekana kwa mpango B kwa upande wao, chama cha Social Democrats ambacho sasa kina upinzani kimetoa wito wa kuahirishwa kwa ushirikiano na Nordic ikiwa kuingia kwa NATO kutacheleweshwa. Bado waziri wa mambo ya nje Tobias Billström wa chama cha kiliberali, chama cha kihafidhina cha wastani kinachoongoza serikali ya sasa ya wachache, amethibitisha kuwa lengo la Stockholm ni kujiunga na NATO kuhusiana na mkutano wa Vilnius. Uswidi na jirani yake Finland waliomba kujiunga na NATO mwaka uliopita, wakitaja mabadiliko katika hali ya usalama ya Ulaya kufuatia mzozo wa Ukraine. Wanadhani wakati huu Urusi ni nchi ambayo inaweza ikaingilia kati nchi nyingine kwa kufanya mashambulizi, na hivyo ili waweze kujikinga wanapaswa kujiunga na NATO. Ikumbukwe kwa upande wa Finland ilifanikiwa kujiunga na NATO baada ya kufikisha makubaliano na Uturuki, hasa kuhifadhi magaidi wa PKK. Wakati Ufini ikiendelea kuwa mwanachama, ombi la Uswidi limeshikiliwa na Uturuki na Hungary huko Budapest, ikitoa malalamiko juu ya ukosoaji wa Stockholm wa rekodi ya Orban juu ya demokrasia na sheria ya Ankara ikishutumu Uswidi kwa kuhifadhi kile inachokiona kama magaidi wa Kikurdi. Hivi karibuni ikiingia katika uchaguzi nchi ya Uturuki, huenda rais wake Recep Tayyip Erdogan akapata nafasi ya kuwa rais kwa mara nyingine tena kuiongoza nchi hiyo ya Uturuki, na hili linaweza likasababisha tena nchi hiyo ya Uswidi isijiunge na NATO kutokana na misimamo ya Rais Recep Tayyip Erdogan.
Kadhalika inatajwa kwamba pengine Erdogan amekuwa akizishutumu nchi hizi kwamba zinahifadhi magaidi na zimeshindwa kuhakikisha kwamba wanawaondoa magaidi hao ambao wanawahifadhi, hasa magaidi wa Kikurdi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adam Hussein.